Kuone tena na dadangu. Umeshamtia tayari jeraha la moyo wake na sidhani kama litapona sasa hivi. Koma kabisa.
Nini?
Nitakuoa sasa hivi, njoo njoo njoo. Njoo.
Nini sasa?
Wewe tena kuwa makini na mimi unajua. Kuwa makini na mimi. Nitakudandia kwenye koromeo hapo nikubane nikutoe uhai wako sasa hivi. Umesikia wewe?
Mimi nimegombana na wewe?
Umenisikia vizuri?
Mimi nakaa, mimi sijagombana, nimegombana na wewe. Upo kwenye ujenzi, si ndio?
Eh? Wewe wakusababisha mimi nakosa mimba. Mimi nakosa mimba mimi? Eh? Mimi nakosa mimba kwa sababu yako.
Kwa hiyo sasa hivi nakuuma sana. Umeumia sasa, si ndio? Kwa hiyo kumbe siku zote unanionaga mimi kama robot tu.
Sasa Wandindi, wewe ndio umecheza mchezo.
Ah, mimi sijacheza. Tena mimi nimepata tu taarifa mtu kashuka sijui kwenye pikipiki, nikajua ndugu yangu umefumaniwa. Pambana ni wahi nije niokoe jahazi, ndio hivyo. Endelea kulia, mimi naita watu na kutia aibu.
Wewe nyamaza bwana, toa ndevu zako hapo.
Ah, ulikuwa unasema uliongeaje? Anakumbuka vyote, taratibu nakumbuka kimoja kimoja. Acha mambo ya kulia bwana.
Sio kulia mpumbavu wewe. Wewe unajua mjinga sana wewe Wandindi wewe. Kuna siku mimi nitakufikia kwenye ile shimo kule. Nakwambia hiyo. Wewe kunigombanisha mimi na hawa nani kuja kunifumanishia. Wewe unashindwa hata kama usingewazuia.
Sio kuwazuia. Wewe ulishindwa kabisa ulikuwa unaongea hapa mchoo sijui samaki nini ukasema unaita watu. Unanijazia. Endelea kulia.
Usiite watu.
Ndio wewe. Kaa hapa tunauchuna, hamna kulia hapa.
Usiite watu.
Yeah. Wewe ulishindwa yaani kukubali tu kwenye picha hii ndio mimi. Eh?
Sasa unakubali vipi?
Yaani picha hii sio mwenyewe. Mimi unajua umetumia gharama ngapi mimi? Yeah?
Wandindi, unajua kuna uongo mwingine unatakiwa uongope huku unajijua huku unaongopa. Wewe unamuonyesha mtu picha wakati unajiona kabisa ufanana naye. Sio fanisha mguu na mguu na huu wa mzungu huu wa Mswahili vinafanana vipi?
Kuna magonjwa mengi unaweza kumwambia huyu hapa labda matete kuanga alimtokea. Mimi nilikuwa sina hata simu za smartphone. Nimepoteza muda mimi wananifundisha mimi kuedit. Sisi kuedit, kudownload zile application sijui. Facebook mimi na download mapicha watu naweka pale. Mimi nimeenda kuazima cheni, mimi uliwe kuniona na cheni. Masuruali masinglendi.
Eh?
Mwe?
Unajua sijui nikupiga na nini nilizike.
Yule mtoto hata sio type yako.
Nini?
Mwe. Mimi nimetumia hela yangu.
Mbona nachukua nguo zangu na
Sasa haya, mimi nguo yako siku moja tu ile umeongea.
sijui nifanye nini.
Yaani watu wengine bwana. Yaani kitendo, yaani wewe ulikuwa pale unamaliza mchezo.
Wewe ndakupiga kelele unajua ndakupiga kitu kimoja. Sasa mimi nafanya mchezo vipi hapa mimi natangaza hapo sijui.
Wewe nipigie kelele zako. Hii ngoma draw, hamna malipizi zaidi ya hapo.
Hebu toka hapo.
Nipige naenda ita.
Mtu watu
Unalia?
sina hata nguvu.
Eh. Ana melemeta, ana meleme. Ana. Na wewe naita watu analia. Unajua katika siku muongea pointi ni leo. Yaani leo umeongea pointi. Yaani mpaka nakaa nafikiria nasema sijui ni kutokana na lile tatizo lililokukumba. Yaani unaonekana kama ulitafuta muda au ulitenga muda ukakaa ukawaza. Yaani katika kitu ulichokiongea, da, leo umeongea point. Mimi siku zote najua unavuta bangi, wewe unavuta bangi. Na natambua kabisa unavuta bangi, ila kinachoniumiza sio uvutaji bangi wako wewe. Kinachoniumiza mimi ni nini unachokichanganya kwenye bangi. Yaani ile bangi wako unachanganya na nini? Yaani hiko unachokichanganya ndio ninachotaka kukijuaga mimi.
Nataka nikujibu.
Ya, nataka kujua.
Waga nachanganya na haja kubwa.
Hiyo ndio jibu.
Tena kinyesi kilichokomaa kabisa. Napoendaga chooni kujisaidia, lazima nitenge kinyesi cha kuchanganya na ile haja na nani ile bangi. Kwa hiyo na kibagua peke yake, na kitoa na kuchanganya pale. Koroga koroga, nalipiga kule sasa chooni. Nikishalipiga vizuri nani inaenda kunivuruga sometime, akili zangu zinakuwa kama vile zinanuka. Unaelewa? Zinavonuka ndio pale zinavonichanganya sasa kufanya ile two action. Unaelewa vizuri? Ndio bangi langu mimi ninapolipiga.
Sasa ndo nimepata jibu. Mimi siku zote najiuliza, sio akili ya kawaida ile tunakaa katika lile kwenye ule mgodi kila mara unatishia unataka kunumbukia na masiara gani?
Sasa hapa nishavuta bangi ya kunuka pale.
Ningi na
No mix na kinyesi. Mbavu. Kijamba sisi tunakunya.
Kijamba wewe unakuja.
Kinivuruga na kuvuruga. Ila ni twende mbele na kurudi nyuma najua. Najua yule mwanamke yule mwenye ujauzito mimi narudia tena kukwambia yule ndo amekaa moyoni mwangu.
Sawa. Sawa.
Yaani yule ndo kipenzi cha moyo wangu. Kuliko huyu miaka 30 yule mwenzie.
Na yule sio miaka 30 tu. Yaani uko unaenda jela bila kupitia mahakamani.
Shortcut.
Sasa hata ndugu zako zamana wanaenda huko jela zamana wapi? Mimi nilimuona yule mwanamke kabisa ni wa jela kwa sababu mbali na kugundua picha zangu, yani sawa mtu hata hanijui vizuri, sijui nini kwenye picha nimechanganya, nimedownload mwenyewe. Anaposti picha, anachukua picha yangu, mimi naposti ile picha ya yule mtu. Sasa jana ndio nilijua kwamba sifanani. Jamani, kila nikiangalia hivi, picha tofauti. Sasa sawa kafika, lakini ameshindwa kuwa na maumivu. Mimi anajua kabisa ametumia gharama ya bando, gharama ya usafiri wa kutoka yeye kuja huku, mawasiliano ya simu, lakini kanigeuka papa tu pap. Yaani kakuona wewe bora kuliko mimi. Mimi hata hivi pamoja na mandevu bado nina kauwensa mkangu kwa mbali. Sasa wewe kanigeuka pale pale, unaona kabisa huyu hajakubuu bado hajatulia. Nikasema hili dude baba anapambana nalo huku ndani. Kesi na kingine basi nisije nikalopoka tu. Yule sio, lakini huyu unaomuongelea Rasta man mwingine, Rasta girl. Rasta girl. Rasta girl. Huyu ndio mwenyewe mwanamke sahihi.
Hapana nani yule?
Ana damu yako. Kwa nini uache damu yako ipotee? Nakushauri. Jifanye mjinga, shuka. Watu wafupi, maana sema wanawake, watu wafupi siku zote huwa wana hasira. Na hii hasira kwa utafiti wangu mimi binafsi niligundua hasira hii inatokana na ufupi. Unajua mtu mfupi distance ya kutoka hapa mpaka hapa inakuwa ni ndogo sana. Moyo unakuwa karibu na mfuko wa haja kubwa. Yaani distance ya hapa ni tofauti na mtu mrefu kama wewe hapa hivi. Umeona? Sasa ule mfuko unakuwa na moshi unatoka, kuna vuguvugu kama la joto. Unawahi kuona lami kwa mbali ukisema inakuwa kama kuna mvuke unatembea tembea, au ili mabomba ya chemba yanakuwa kana bomba fulani imetokeza hivi, utaona kuna mvuke pale unatoka pale.
Nasema
Mule ndani sio kama kuna moto, labda kuna watu wamewasha na kiberiti hivi.
inaitwa volvo.
Hii mavyakula watu wanaokula na fukuta pale, manjegele, mangogwe, nini, anatengeneza kitu cha ajabu. Sasa na kwenye mfuko hapa hivi hivi unakuwa unaunguza, kwa hiyo moyo unavyoungua anaumia, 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 anaona kabisa kama vile anaonewa kwa kila kitu. Kwa hiyo yule ana hasira. Sasa hii hasira isikuogopeshe. Mpigie simu, muombe msamaha, myamalize.
Hivyo wewe si umemwona hapa alivyotoka hapa kwa nani kwa jinsi alivyoondoka. Sasa ile michambo ile ndio itakuwa mara mbili yake sasa.
Sasa wewe unajitengeneza, unajitune kwanza, unajitune kisaikolojia. Unakuwa unatambua kabisa nitaanza kuchambwa. Baada ya hapo akinyamaza tu unaanza kumpa ujumbe, bwana samahani, sisi binadamu tumeumbwa tena. Tumeumbwa nini wanasema mateso na kuhangaika, hatujakamilika.
Mateso na kuhangaika.
Ukimalizia hatujakamilika tu, hapo mwanamke ana roho ya huruma na mwanamke huwaga anasamehe, ila akichoka kusamehe mara kwa mara huwaga ni ngumu sasa kumrudisha kwenye hali yake. Lakini wewe hili tukio ndio la kwanza akusamehe.
Yaani kama mfupi kaka nukta. Na hasira yule.
Kama nukta. Yule ni rasta girl.
Muda mwingine unaongea vitu vya busara sana. Ongea very point.
Yeah, ni paka matatizo ya kukumbe ndio naona mimi naongea vitu vya busara. Lakini muda wote unanionaona tu unashindwa kunipa hata vinguo nguo vyako. Vile unani na mimi nionekane smart.
Mchanie. Sasa tunafanya hivi. Pigie basi. Ongea naye.
Nani apige?
Si wewe tu unanani sasa.
Yaani mimi ndio mpigie simu? Wewe umejaribu umewavuruga, kwa mimi ndio mpigie simu.
Jamani. Hivi wewe mbona unapendaga muda mwingine unakuwa unalopoka lopoka kama una meno? Eh? Wewe yani wewe unatakiwa hata siku ambayo mimi nitakwenda kuoa, kuchumbia, wewe ndio nani? Ndio mshenga. Lazima wewe ndio uwe mlopokaji wa mbele pale. Ndio unaongea. Mimi bwana harusi nimetulia sasa, nasubiri tu mipango. Wewe unarahisisha. Ingawa kula na kula mimi, wewe kazi yako kunirahisishia. Sasa leo mpigie bwana ongea naye.
Hebu mpigie simu. Pigie simu wewe mwenyewe. Au mimi nichukue simu nipige pap, alafu ndio nikupe wewe uongee naye. Unachotaka kufanya yale matusi ya mwanzo ni apokee mimi. Yaani unishirikishe katika maumivu yako.
Si ndio mshenga jamani?
Wewe nani mshenga? Mshenga mimi. Mpigie simu ongee naye. Ila baba ulinyooka je. Kwa mdogo kama Pretoria. Unaitikia tu. Hapo sasa wewe umewazidi urefu wote basi ukigeuka hivi unaona kama unaangalia chupa Malta, ukija unaona kama unaangalia chupa koja kidogo.
Acha pumbavu.
Ah.
Halo? Halo? Nani sasa? Nani nilikuwa nasemaje? Mpe huyo mwenye nani hiyo simu. Hiyo simu hiyo. Mpe mwenyewe ndio nikawa shida nayo. Mimi simu yangu. Naam? What? Amefanya nini?
Acha tukane, acha tukane. Kwa strong.
Amefanya nini?
Hata kitukana. Acha tukane. Wewe mwanaume. Mwanaume bwana. Acha kulia, acha kulia mwanaume. Piga tena. Hakuna tusi jipya, yote ni yale yale. Atukane, wewe endelea. Ongea. Hasira hizo. Piga tena. Mwacha tukane, akitukane dukuduku linaisha.
Wewe atukane nini bwana? Wewe mbona unaongea kama vile una meno, narudia tena kukwambia bwana. Hivi hapa nipige kapokea mwanangu.
Kampa mtu akurushe roho.
Tena naambia
Mpigie.
tena nilikuwa nataka kwenda kujinani? Kujini
Jifanye kujinyonga.
kumtoa mtoto, eti mtoto wote hivi nani? Si mtoto amededi, yeye mwenyewe amekufa. Eti kajifia.
Yaani anakupigia simu anakuambia nimekufa. Sasa yeye amekufa vipi? Akapigia simu, pokea simu alafu anakuambia nitaka kwenda kumtoa mtoto nikakufa.
Apokee simu wapi bwana wewe, mbona kwa kaa ofa, hebu shika.
Unaenda taratibu.
Piga.
Taratibu tu. Ingawa najua matusi ya kwanza yataanza kwangu.
Usijali. Weka loudspeaker.
Halo. Halo.
Ampe mwenye simu, ampe mwenye simu.
Naomba mpatie mwenye simu. Mpe simu yake.
Weka loudspeaker tushare.
Oi. Unasikia? Huwezi jua sisi ni nani, sisi ni nani wa huyo mtu mwenye simu. Acha masiala basi.
Ni mwenye mimba yake niko hapa.
Unajua mimi nipo na mwenye mimba.
Mwenye mimba yuko hapa. Nani? Ngoja nikwambie. Hebu weka masiara pembeni. Weka masiara pembeni basi.
Weka loudspeaker. Tumshambulie wote.
Unasema nini?
Weka loudspeaker tumshambulie wote bwana. Mjinga huyo yule.
Ana tabia hivyo, ana tabia hiyo. Angekuwa na tabia ya kufa sisi akatuambia mapema. Sisi tuko naye hapa.
Tungejua live jana, live hapa.
Na wewe. Yaani unaongelea kitu kama simple simple. Hebu mume mwenye simu tuongee naye.
Sasa hivi. Live.
Angetujulisha kama ana mpango wote angetujulisha.
Na mimi ningejua bwana, mimi ningejua iko kitu.
Acha bwana wewe. Acha bwana, acha ujinga. Acha.